Mimi Michael Kembaki niko pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba tunaisukuma michezo isonge mbele. Ninayezungumza hapa mimi ni mmojawapo wa wadhamini wa timu yetu ambayo iko kule Sweden inaitwa Serengeti FC ambayo imejumuisha Watanzania wanaoishi Ulaya. Timu ile, lengo la ile timu ni kuhakikisha kwamba inaona vijana wenye vipaji waende wakacheze kwenye ile timu ili kuwezesha timu za Ulaya kuwaona hao vijana waweze kusajiliwa kwenye vilabu vya Ulaya, na ndio lengo kubwa la timu ile. Na mimi naona fahari kuwa mmojawapo wa wadhamini wa timu ile. Mimi kuja hapa, ninaamini kwamba wale vijana ambao mna vipaji, tutahakikisha kwamba tunawasiliana na wenzetu diaspora ambao wameunda ile timu ili tuone namna gani kama mnaweza mkakidhi vigezo vya kwenda kule. Na naomba niwashukuru sana, niwapongeze kwa namna ambavyo mnajituma, na natamani sana leo nishuhudie namna ambavyo mtakavyofungana hapa. Nataka nione ile timu itakayoshinda, na mimi naomba niungane na mwandaaji wa shindano hili kwa kutoa zawadi. Ameniambia kuna ng'ombe, kuna pesa, kuna makombe, lakini naamini kwamba mimi nikiongezea, naamini inaweza kuwa bora zaidi. Kwa kufanya hivi, naomba niseme tu ndugu yangu mwandaaji, mshindi wa kwanza ulikuwa umeandaa ng'ombe na kombe. Mshindi wa kwanza mimi nimpe shilingi milioni 2, mshindi wa pili nitampa milioni 1 na mshindi wa tatu nitampa shilingi 500,000. Lakini pia wale wanaochezesha pale marifari, na mimi nitawapa shilingi 500,000. Mimi niseme tu niwatakie michezo mzuri. Mchezo ni afya, mchezo ni ajira, michezo hufanya watu waje pamoja kwa upendo. Nichukue nafasi hii kutumia fursa hii kuwaombeni sana. Mwaka huu tunayo uchaguzi wa serikali za mitaa, na waomba twende tukajiandikishe, lakini pia tuhamasishe marafiki zetu, wanandugu wote tujiandikishe katika daftari la kupiga kura na tujitokeze kwa wingi kupiga kura ili tuchague viongozi watakaoshirikiana na sisi kuleta maendeleo katika mitaa yetu. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii pia kusema machache kuhusiana na mwandaaji wa mchezo huu. Zamani ilikuwa ukiona polisi mnaanza kukimbizana, ilikuwa ni mtafutano, lakini leo hii jeshi la polisi limekuwa rafiki na linafuata taratibu. Niwapongeze sana jeshi la polisi kwa maandalizi ya mchezo huu, lakini vile vile kwa namna ambavyo mnashirikiana na wananchi kutatua changamoto za kiusalama katika mji wetu wa Tarime. Mnafanya kazi nzuri. Nimpongeze kamanda kwa kazi nzuri, mpongeze OCD pamoja na OCS kwa kazi ambayo wanaifanya kuhakikisha kwamba wanatarime wanafanya shughuli zao kwa amani bila changamoto ya kiusalama. Niwapongeze sana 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 polisi jamii kwa kazi hii nzuri ambayo mnaifanya. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Tarime. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tarime, napenda sana kuwapongeza viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama wa jeshi la polisi kwa kutuwekea mashindano haya mazuri kabisa ambayo yanawalenga vijana wetu katika kuhakikisha kwamba mji wetu wa Tarime unakuwa na amani. Na tunaamini kwamba kupitia michezo Tunaweza tukaifanya au tukafanya mji wetu tukawa na amani ya kutosha kabisa, tukaishi bila hofu, bila mashaka, na hatimaye tukapata maendeleo katika halmashauri yetu ya mji wa Tarime. Sisi kama ofisi ya michezo, utamaduni na sanaa, ninawapongeza sana jeshi la polisi kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, na nimekuwa nikifuatilia, mambo ni mazuri, vijana wetu wamepata elimu. Na mimi pia napenda kusisitiza, tunapokuwa na fursa kama hii, tunapata ligi kama hizi, tunapata elimu, basi niwaombe wa vijana wote, wachezaji na wasio wachezaji, tutekeleze sana yale ambayo tunakuwa tunaelekezwa. Kama mnavyojua, katika halmashauri yetu ya mji wa Tarime watu wamekuwa na mashaka sana na amani yetu na usalama wetu, lakini sasa kutokana na hiki ambacho kimefanyika, naamini kwamba tumeelewa vya kutosha, tutakuwa na amani ya kutosha ndani ya mji wa Tarime. Lakini pia niwashukuru vijana wote kwamba sijawahi kusikia michezo imechezwa mahali kukawa na fujo. Hilo ndio nawapongeza zaidi, kwa maana kwamba vijana wa Tarime wanapenda michezo. Na mimi sasa naomba niseme leo, kulingana na kile ambacho ninakiona kinaendelea na ligi zimeendelea na polisi, vyombo vya ulinzi wametueleza, mimi sasa bega kwa bega nitahakikisha huu uwanja wetu tunautengeneza.